Take over our mind.
Hallelujah.
Take over our heart.
Glory to Jesus.
Take over our soul. In the name of Jesus.
Glory to Jesus. Glory to Jesus. We bless you, we bless you, we bless you.
Kwa damu ya Yesu. Asante Bwana.
Asante Mungu wetu mwema. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mtakatifu kwa siku ya leo. Asante sana kwa kutupa nafasi tena kuwepo nyumbani mwako. Tunapambana na mengi. Tunakushukuru kwa sababu ni kwa uwezo wako tunaendelea mbele. Tunakukaribisha katikati yetu Roho Mtakatifu. Sema na mioyo yetu, katutie moyo pale ambapo tunapambana. Tutie mafuta pale ambapo tumeishiwa na mafuta. Kwa jina la Yesu Kristo, tulipopoteza hamu, ukapaguse tena Jehova. Popote ambapo pamekuwa affected in any kind of way, Lord God, we need you in the name of Jesus. We thank you. We bless your holy name. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Amen. Bwana asifiwe sana. Tunaendelea na maombi, tuangalie maneno ya fupi ya Mungu kwa kifupi, alafu tuendelee kuomba. Hallelujah. Glory to Jesus. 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 Hallelujah. Hallelujah. God is good. God is good. Hallelujah. Tujifunze maneno ya Mungu kwa kifupi, halafu tuendelee kuomba. Kitabu cha Mathayo sura ya 7, the book of Matthew chapter number 7. Bwana asifiwe. It's good to see every one of you. Mungu awabariki kwa bidii ambayo mmeifanya kuwepo nyumbani mwa Bwana. Glory to Jesus. Matthew chapter 27. Matthew 7:24 to 27. Matthew 7 verse 24 to 27. We're going to read. Tutasoma Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 27. Maneno machache tu ya kututia moyo wakati tunaendelea na maombi ya leo. Tusome. Kuna ambaye na Biblia ya Kiswahili utatusaidia kusoma Kiswahili. Nitasoma Kiingereza alafu tutasoma na Kiswahili pia. Tusome. This comes from NIV. Therefore, everyone who hears these words of mine and puts them into practice is like a wise man who built his house on the rock. The rain came down, the streams rose, and the winds blew and beat against that house. Let me read 25 again. The rain came down, the streams rose, and the winds blew and beat against that house. Yet it did not fall, because it had its foundation on the rock. Verse 26. But everyone who hears these words of mine and does not put them into practice is like a foolish man who built his house on sand. The rain came down, the streams rose, and the winds blew and beat against the house, and it fell. With what? With what? Niwasikie kidogo. With what?
Great crash.
Amen.
Amen.
Sikuwasikia. With what?
Great
Great crash. I was doing a study on construction. Nilisoma kidogo kuhusu ujenzi na nikataka tu kutafuta ni nini kinatokea kukiwa na faulty foundation. Faulty foundation. Mjenzi anayejenga jengo lolote au ujenzi wowote, hakuna ujenzi usiokuwa na foundation, sababu foundation ndio inashikilia the whole thing. Foundation ikiwa faulty, somewhere kutakuwa na mpasuko. Kwa hiyo nyumba ikipigwa mpasuko ukauona, au nyumba ikaanguka, mnatafuta kwanza kujua how did this happen. Tuko pamoja?
Ndiyo, Pastor.
Kuna aina nne za ujenzi, na kila aina ujenzi wa msingi ni tofauti. There are four kinds of constructions, and every construction has its own kind of foundation. Then the first one is residential building construction. Residential building. The second is industrial construction. The third is commercial building construction. And the fourth is heavy civil construction. Again, the first residential, the second industrial, the third commercial, and the fourth is heavy civil construction. Each type of construction project requires a unique team to plan, design, construct, and maintain the project. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tumekutana kuomba. Tumekutana kuendelea kumtafuta Mungu. Lakini haya maneno yatatusaidia kama hatujawahi kupay attention kwenye foundation zetu za imani. Yatatusaidia kurevisit misingi yetu ya foundation, kuangalia msingi wetu umejengwaje. Kama kuna mahali hapakuwekwaga vitu vizuri, parekebishwe. Kwa sababu maisha yana winds zina blow every day, na winds zinatofautiana each day. Ziko siku ambazo upepo unakuwa mkubwa mno. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hata mtoto mdogo asipokuzwa na wazazi wawili, kutakuwa na katatizo tu. Tuko pamoja?
Ndiyo, Pastor.
Kampuni ikiwa established bila uongozi strong, somewhere kutakuwa na shida.
Kweli.
Kwa hiyo nataka tutiane moyo wa sisi wenyewe binafsi, bila kupoint finger on anybody, bila kupoint finger kwa mtu yoyote, kujikagua, hivi foundation yangu ya kiroho imejengwa vizuri? Sasa nifanye haraka haraka hapa kwa sababu sitaki kufundisha sana, nataka tutumie muda zaidi kuomba. Inaweza ikawa ikatusaidia. Kwa hiyo nikusomee maneno machache hapa, kama unaweza kuyaandika utayaandika, kama huwezi utayasikiliza alafu utaandika kwa lugha yako mwenyewe unavyopenda. As I read before, each type of construction project requires a unique team to plan, design, construct, and maintain the project. During construction, there has to be interaction of expertise.
Lazima kuwe kuna mawasiliano ya hawa wataalamu wanaojenga hilo jengo au wanaojenga huo ujenzi, kwa sababu wataalamu wanakuwa wanatofautiana. Kuna mtu mwingine ni mzuri sana kwenye kusimamisha beams, mwingine ni mzuri sana kwenye kumwaga zege, mwingine ni mzuri sana kusimamia vipimo visikosewe. Tuko pamoja? Mwingine ni mzuri sana ku make sure kama kuna nyaya za umeme zinabidi zipite, anasimamia ku make sure kwamba hakuna zege limemwaga mpaka nyaya conduits zimewekwa kwanza, halafu nyaya zimepitishwa, au conduits zimewekwa halafu zege ikiwekwa juu ya conduit, baadaye anaporudi kupitisha nyaya conduit. Nilisoma umeme, kwa hiyo kuna watu wengine labda kama in case you don't know, ni vibomba fulani ambavyo vinapita, either unaweza kupitisha nyaya au ukapitisha something. Sasa ziko zingine ambazo lazima kuhakikisha designer alisha consider, ameshajua everything that needs to go through the walls and everything, ili unapoanza kufanya ujenzi hivyo vitu viko, sio unarudi tena kuanza kubomoa bomoa ili upitishe. Tuko pamoja? Are we together?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Let me read it to you. A construction project must fit into the legal framework governing the property. Tuko pamoja? Bwana asifiwe.
Amen.
This includes governmental regulations on the use of the property and obligations that are created in the process of the construction. The project must adhere to zoning and building code requirements. Sasa ngoja hapa niishie hapa afu nikuelezee. Ujenzi kabla haujafanyika huwa kwanza kuna kupima hiyo ardhi ambayo unataka kuweka huo ujenzi. Ukiweka msingi mzuri juu ya ardhi ambayo ina matatizo, lazima uhakikishe kwamba huo msingi mzuri utaweza kukaa mahali ambapo huo udongo sio mzuri. Si nimesema sawa sawa hapo? Are we together? Kuna nyumba kabla hazijajengwa kama ni residential, wanataka kujua historia ya hiyo ardhi, kwa sababu kuna mahali pengine nyumba residential ilijengwa nyumba ya watu kuishi, lakini kumbe palikuwaga na kiwanda cha kutengeneza sumu. Lack of knowledge. Wakajenga, sababu majani yaliyoota pakapendeza, wakajenga. Then baadaye watu wanaanza kuumwa magonjwa ya ajabu sana. Unajiuliza magonjwa yametoka wapi? Kila mtu ndani ya nyumba. Kumbe shida sio kwamba eti kuna hewa, shida there's something inatoka ardhini. Kwa hiyo nchi zilizoendelea, kabla hujaweka hiyo nyumba, watakuja kupima ardhi ku make sure kwamba there was no any poison, any chemicals that may affect the residents of that place. Am I making sense? Wakimaliza wao na wakaona this ardhi, if I would say that way, ardhi hii iko sawa, ardhi hii iko vizuri, ndio wanatoa approval kwa watu wa kuanza process ya pili ya kuja kufanya vipimo. Si unajua lazima kuweka vipimo kwanza, and then baada ya vipimo ndio kuchimba. Kwa hiyo hawa wajenzi wengine, wajenzi wote lazima wamsubiri mtu ambaye ana test ardhi ku make sure kwamba ardhi this The ground is good. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi naweza nikakudanganya, na mtu anaweza kukudanganya akamwambia hii ardhi iko vizuri, haina shida. Time will tell. Time will tell. You don't have to push nobody. You don't have to talk about nobody. Just sit and relax, keep living. Somewhere down the road, you're going to go back and say, what happened? Because our adversary, the devil, that's what he does when it comes to the spiritual realm. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Yesu anazungumza maneno haya, anazungumzia ujenzi, anazungumzia nyumba ngumu iliyojengwa na a wise.
Man.
Neno wise man also stands for a knowledgeable person, mtu ambaye alikuwa na ufahamu wa mahali anapojenga. Kwa alipoijenga nyumba akaiwekea msingi mzito, akijua kwamba upepo utakapotokea nyumba itasimama. Bwana asifiwe sana. Anatumia mifano hii, anasema kwamba lakini asiyekuwa wise alienda kuweka nyumba nzuri, asithamini msingi wa aina gani uwekwe mahali ambapo kuna mchanga. Nyumba ikawa nzuri, inapendeza sana, lakini ulipotokea upepo ukaipiga nyumba, nyumba sio tu ikaanguka, na anguko lake, maandiko kwa Kiswahili inasema anguko lake likawa kubwa. Wewe huhitaji kuwepo pale wakati upepo unapiga. Mimi sihitaji kuwa pale wakati upepo unapiga. Utakuwa kwenye shughuli zako, nitakuwa kwenye shughuli zangu. Upepo ukifika unafanya kazi yake. Tunabakia mimi na wewe tunashangaa. Mnanisikia watu wa Mungu? This is not only for some people. This is for anybody that does not have a strong foundation. Hapa nilipo naweza nikasema nikakwambia I have a strong foundation in faith. Mtanikatalia? Akija rafiki yangu Maiga akaniambia, Pastor, nimekaa na wewe na huko kote nilikokuwepo, I have a strong foundation. Nitakuwa mjinga kumkatalia kwa sababu anajua anachokisema. So is you and you and you and you. Kitakachotokea as time goes, we are being hit with different kind of winds. Tunapigwa na pepo tofauti tofauti. Mwingine atapigwa na upepo unaitwa pesa. Ni mwaminifu katika mambo yote. Pesa ilipoingia ulikuwa ni upepo mzito, milioni 200, bilioni 1. Upepo mzito, sio dola 200. Huo sio upepo mkali huo. Haleluya. Mwambie jirani yako upepo mzito bilioni 1. Inapotokea kuna dili la dola kwa sisi sasa, kwa level yetu hapa ndani labda, au basi kwa level yangu, ninyi wengine inawezekana you may handle this. Kwa level yangu ilitokee dili kwamba pastor, hii biashara baada let's say ya mwaka mmoja, let's say unapata dola, sio mashilingi, unapata dola milioni 1. Halafu naongeza sentensi, Hautafanya kazi tena.
Hautaonekana.
Mambo ya ku clock in na ku clock out gone.
Na kanisani text zitaanza.
Halafu dili likiletwa vizuri, limepakwa maandiko, ha? Rangi nzuri, limepakwa maandiko. Anayelileta amevaa suti alafu na jina la bishop au mchungaji au mwana maombi. Kwa hiyo inakuja vizuri sana. Tanzania kuliwahi kuwa na biashara moja wanaitwa Desi, na the reason nakumbuka Desi kwa sababu mdogo wangu msichana anaitwa Destina, kifupi tulikuwa tunamuita Desi. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kukumbuka. Si mnakumbuka baadhi kulikuwa kuna Desi. Do you remember Desi? Wow.
Yeah, I don't remember if it's Destiny
Desi ilikuwa ni kampuni moja, nafikiri ilikuwa na jina la Desi, lakini ulikuwa unapeleka, let's say, natoa tu mfano sasa, siwezi kukumbuka vizuri. Unapeleka let's say shilingi 200,000, na baada ya nafikiri kama ya wiki 6 unakwenda kuvuta labda 600,000.
Ya, nakumbuka hiyo.
Unakumbuka hiyo kampuni?
Upato. Upato, pastor.
Yeah. Lakini kulikuwa na kampuni ya Tanzania
Ni kweli.
ikaingia vizuri, waliokuwa na husika wengine walikuwa ni wapendwa wazuri sana. Kwa hiyo wapendwa wengi wakaipenda, na kweli wale wa mwanzoni mwanzoni wakawa wanavuta mfwenge. Jamani, mnanisikia?
Ndio Pastor, tunaikumbuka.
Nakusikia.
Walioileta wako vizuri, watu wa kanisani. Mama, time proved everybody wrong. Muda ulipofika, wapendwa walioanzisha wakafungwa, wapendwa walioipokea wakajiunga, hela zao, wale ambao walifika kwenye mwisho mwisho mbaya, hela zao zika.
Nakumbuka nakumbuka hiyo.
Bwana atusaidie. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo pepo zinatofautiana. Hapa nazungumza upepo wa kawaida, tunapata picha upepo, nyumba imejengwa, tunaoingiza katika ulimwengu wa roho. Kuna pepo zingine sio mchezo.
Kweli.
Kweli Pastor.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo sasa kabla hata, na ndio maana nasema tuangalie misingi yetu binafsi. Usinisikilize hapo kwanza kumwaza fulani. Tuko pamoja. Usifanye hilo kosa. Kwa sababu kila mtu hapa ndani ana msingi wa imani.
Kweli.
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 Kila mtu hapa. Kwa hiyo usiangalie mtu yeyote yule. Lakini kila mtu hapa ana kaudhaifu kake.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Nako kaudhaifu yawezekana ndio upepo ukatokelezea huko huko.
Mara nyingi.
Maana hata Yuda upepo ulitokelezea kwenye nini?
Kwenye hela.
Kupenda.
Mungu tusaidie.
Ni kweli.
Lakini tukikazana kujenga misingi yetu vizuri, na ujenzi wa msingi wa kiroho ni tofauti kidogo na msingi wa jengo. Msingi wa jengo ukishauweka chini, unabaki tu unafanya maintenance. Kitu kimoja ambacho wanakifanya especially madaraja, kila baada ya miaka fulani, kutokana na mahesabu ya mainjinia, kila baada ya miaka fulani huwa wanakuja kufanya renovation. Na kuna miaka ikitimia, hata kama linapendeza, linavunjwa lote. Manake wanajua material zilizotumika kujenga huo msingi. Katika kujenga msingi, there are some materials that are extremely, extremely, extremely important. Watu wa Mungu,
Ni kweli.
those materials kama hazikuwekwa kwa kipimo kinachopaswa, time will tell.
Ni kweli.
Maandiko yanasema mtu akianguka dhambini, mnanisikia? Akianguka dhambini, ninyi mnaotaka kumrudisha muende very careful.
Kwa uangalifu. Very true, Pastor. I forgot about that verse.
Na waliandika hapa wenye uzoefu,
Jesus. Ni kweli.
ili usikute umejiinvolve sana ukamezwa, kwa sababu shetani anakutafuta wewe.
Jesus, Jesus, Master.
Na mimi kama mchungaji nataka kusimama kumtia moyo kila mtu.
Jesus.
Tuko pamoja?
Ndio Pastor.
Kwa hiyo msingi unapokuwa unajengwa, materials zinazotumika ni za muhimu sana. Leo tunapomwomba Mungu, tunamwambia, mwimbaji akaimba akasema wimbo akasema, chunguza unichunguze Bwana Yesu ninakuomba unichunguze. Huyu aliyeuandika huo wimbo alikuwa anawaza mbali.
Kweli.
Siwezi kujijua na lazima kuepuka finger pointing. Mnanisikia?
Ni kweli.
Lazima kuepuka finger pointing. Huyu anaweza kukoroga hapa, wewe unakoroga huku. Halafu kuna tabia, kuna dhambi za wengine zinaonekana ni
Kubwa kuliko.
Hello, hello. Talk to me. Kuna dhambi za wengine zinaonekana ni
Kubwa.
mama ananisaidia anamalizia kuliko zangu, na inakuwa vile vile.
Ni kweli.
Lakini sivyo ambavyo tunapaswa kuwa as children of one Father, the children of the Most High, watoto wa baba mmoja aliye juu. Hatupasi kuwa hivyo.
Ni kweli.
Mungu atusaidie sana.
Mungu atusaidie.
Kwa hiyo wakati ninajiangalia, nisiwe selfish to just only keep an eye on myself and I'm not keeping my eye on my brother or my sister. And if it happens, my brother, my sister falls down, my Bible tells me. What does it say?
Pray for one another.
No.
Lakini
When I fall,
Hold my
I will get up. Niangukapo, nitasimama tena.
nitasimama tena.
Maana my destiny sio chini. My destiny ni juu.
Amen.
Hallelujah. Kwa hiyo wakati ninaendelea, I keep my eye on my brother, on my sister. Inapotokea akagongwa na upepo wa kisulisuli for any reason, whether ameanguka kwa sababu foundation ambayo sikuwa naijua haikuwa nzuri, si kazi yangu mimi kuanza kumhukumu. Kazi yangu mimi ni kumtia moyo, na nikipewa nafasi ni kuanza kuangalia how did it happen? Where can we fix so that it does not happen the next time? Kwa sababu what you don't want is the same thing to keep on taking you down every year, every 2 years, every 5 years. Hiyo haitakuwa nzuri. Mimi hapa mchungaji wako, bahati mbaya ni mchungaji, bahati nzuri ni mchungaji. Kuna dhambi nikitenda, kuna visu sijawahi kuviona, nitaviona. Kuna mapanga sijawahi kuona, nitayaona, yanapita mbele yangu. Mchungaji mzima unafanya kitu kama hicho. Hivyo mnanielewa lakini ninachozungumza? Kuna mashoka sijawahi kuyaona, nitayaona. Watu wanataka kunididimiza kabisa, as if nilipaswa niwe malaika. Hakuna kanisa duniani lenye washirika malaika. Tangu la mtumishi wa Mungu tunayempenda Brian Carn mpaka wahubiri wote tunaopenda, hawana members ambao ni angels, ni wanadamu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Naweza nikaangushwa na hili, and I pray and I rebuke It does not happen. Kwa sababu kama kiongozi, you gain strength from me.
Ni kweli.
Haupashi hata kusema hivyo hapo mbele, Pastor, be careful.
I have to say it.
Ah.
I have to say it. Kwa sababu asiyesema ni mwongo.
Ai.
And I say with all the confidence. I have to stand na kumake sure kwamba you can draw strength from me. Huku nikiwa na matumaini kwamba na wewe huniangalii mimi kama angel. Wasingeandika habari ya David humo. Tuko pamoja?
Yes, Pastor.
Wasingeandika habari ya Moses kufikia mahali ambapo ahadi ya kwenda kwenye promised land akaikosa. Kwa nini? Kwa sababu people got on his nerve kiasi kwamba he lost his temper. Tuko pamoja?
Yes, Pastor.
Mnanisikia?
Ndiyo, Pastor.
Kwa hiyo tujitahidi kukagua misingi yetu, kuanzia mimi ku make sure kwamba nakagua kagua misingi yangu. Na wakati mwingine tunafahamu majengo, unaweza ukahisi kama kuna kampasuko fulani kama kanataka kutokea. Tunafahamu misingi nyumbani, ukihisi kuna kampasuko kanataka kutokea, unachokifanya ni kutafuta namna unapapasua zaidi kidogo, halafu unajaza simenti kule na kazege kupafanya pawe strong, si ndio?
Ndio.
Na kwenye ulimwengu wa roho, maisha yetu ya kiroho, ukichunguza kusema kwamba lakini hapa naona hapajakaa vizuri sana hapa. Manake kila nikimwona dada fulani moyo unaenda mbio. Kila nikimwona kaka fulani moyo unaenda mbio. Huo si ni ukweli?
Ni kweli, Pastor.
Mimi ninachokipendaga bwana ni kuhubiri ukweli.
Ni kweli, Pastor.
Kwa sababu ukiwa unahubiri ukweli unakuwa free.
Ni kweli, ni kweli.
Ukipretend ni si ni ndio?
Ni kweli, Pastor.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kwanza nataka niishie hapa, lakini tena nina hamu ya kuongeza mawili matatu.
Endelea kidogo baba.
Kwa hiyo nikutie moyo wakati unaendelea kutembea na Mungu, every now and then usiache tabia ya kujichunguza. Usiache tabia ya kuangalia hivi ni wapi hapa anaona shetani anataka kupitia, halafu unapofanyia kazi. Na kuna wakati mwingine unaweza ukapatesti kutegemeana na unavyojisikia.
Inategemea vitu gani.
Nategemea na kitu gani baba?
Inategemea kitu gani? Vitu vingine huwezi kutest. Utaishia huko.
Na washukuru kwa response kama hiyo. Ni kweli kwamba nachotaka kusema unafahamu your weak points, si ndio?
Ndio.
Unafahamu your weak points. Unachoomba Mungu ni Mungu akuwezeshe the weak points zipate strength,
Yes.
sio the weak points ziendelee kukubalika kwamba they are weak points,
Ni kweli.
na zinapata strength only through Jesus, si ndio? He is our
Strength.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo msingi ukijengwa vizuri, kuna pepo zinazofikiri zinazoweza kukuangusha, hazitakuangusha. Sasa kuna pepo zingine unakuwa sio upepo, inakuwa ni bomu, bomu zito linaangushwa hapo. Ngoja nikwambie moja ya mabomu ambayo ni mazito. Hii sio windi, hii ni bomu. Ukisingiziwa vizuri kitu hukufanya kabisa, lakini unasingiziwa kwa ajili ya kwenda jela. Nasikia? Halafu mpaka ukaingia jela.
Je.
Tuko pamoja?
Ndio, Pastor.
Ukiwa jela Kukawa kuna mateso jela, halafu huna mtu wa kumwambia akaelewa ukweli, kwa sababu kila mtu anaamini kwamba hicho ni kweli. Kwa hiyo faraja yako ni Mungu anayejua ukweli.
Ukweli.
Mapepo si mnayajua yanavyo
Whisper.
nong'ona. Kuna mnong'ono ukikolea mahali, ukafika mahali umekolea vizuri, unaweza ukamkana Yesu.
Kabisa.
Ndio maana sio tu kwamba walimwandika David, walimwandika na Peter. Mnanisikia?
Ndiyo Pastor.
As strong as you think you are, never ignore how powerful Peter was. Still denied Jesus. Mnanisikia?
Ni kweli Pastor.
Never ignore how powerful David was. Still sinned against God. Hao tu wawili nimekupatia should make us be careful to point our fingers on anybody. Hallelujah.
Hallelujah.
And also, while that is true, we must also make sure kwamba tuko waangalifu na our adversary the devil. The Bible says, do not give space to the devil. Maandiko yanasema msimpe shetani nafasi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo maombi yetu leo, pamoja na kuombea foundation ya kanisa, pamoja na kuombea watu wengine, nataka tuombee kanisa. Pamoja na kuombea foundation ya kanisa, ni muhimu sana. Bwana atusaidie kama wachungaji, tujenge msingi mzuri wa kanisa, kuwe kuna heshima ya nyumba ya Bwana. Tuko pamoja?
Ndiyo Pastor.
Kuna vitu sisi kama wachungaji lazima tuvifuate na kuviheshimu, kwa sababu ndivyo vinatengeneza msingi wa kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wangapi mlisikia habari ya huyu mtangazaji maarufu sana, amekaa miaka mingi na Fox News? Anaitwa nani? Bill O'Reilly. Si ndio? Kwa sababu ya msingi wa kampuni, as good as he was, alipokanyaga hapaswi kukanyaga, they had to let him go. Jamani, mnanisikia? Heshima ya kampuni inabaki pale pale. Lazima kuwe kuna heshima ya nyumba ya Mungu. Tuko pamoja?
Ndiyo Pastor.
Na hapo ndipo mahali pagumu sana ambapo maombi yako nayahitaji sana. Maombi yako nayahitaji sana. Maana sio tu kwamba unalinda heshima ya kanisa, lakini pia on the other hand lazima ufocus on watoto wa kiroho. Huwezi kuweka macho tu kwenye msingi wa kanisa, msingi wa kanisa, msingi wa kanisa, halafu unatoa macho kwenye watoto. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo tutumie muda huu kuomba, kujiombea wenyewe, tujikague, tumwambie Mungu, pale nisipopajua nisaidie nipajue, na pale ninapoona au napojua ni mimi ni mdhaifu, nitie nguvu, nilinde, nisaidie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Tunapoendelea mbele kama wanajeshi wa jeshi moja, ikitokea nimepigwa, ikitokea umepigwa, nijue namna ya kukushika na kukubeba na kutibu donda lako. Nataka kumaliza sasa. Tunapopigwa kuna madonda yanatokea. Madonda yanapotokea, there has to be a way of taking care of the wound. Hapapaswi kuwa na Zozote zinaweza kwenda kuchokonoa lile donda. Jamani, mnanisikia?
Ndio Pastor.
Kazi yako na kazi yangu ni kusaidia donda lipate kupona. Kwa hiyo tunapotembea tukimfuata Mungu, tusijiambie kwamba we are standing, we will always stand, we will never fall, we are just gonna be this way. Tusijiambie hivyo, tumwachie Mungu ambaye ametushika aweze kutufikisha huko tunako press. We are pressing towards the mark. We are pressing towards the mark. Tunakwenda mbele, tunachuchumlia yaliyo mbele, lakini tunapoendelea mbele, inapotokea ninagongwa, ninaanguka, lazima nisimame, niendelee mbele, nisipay attention kwenye huu mwanguko hapa. Natakiwa nisimame. I have to make note of what made me fall so that I don't fall again next time. And if I do, my Bible tells me God still forgives. Mnanisikia?
Ndio Pastor.
If I do, God still forgives. But it's very important for me to make sure kwamba sizoei. Yaani jamani, ukizoea kitu, unafika mahali hata ukitubu, unaona kabisa hauko unatubu with unaelewa? Ushakuomba msamaha na mtu anaomba msamaha juu juu.
Kweli.
Anasema mtu hana uchu, amekuumiza kweli. Thank you. Anisamehe. Ulikuwa bahati mbaya. Na mtu umekuwa terrorized labda wiki nzima. Hello. Uzuri wenu ninyi mlivyokaa maskini, hamjawahi kuumizwa sana labda.
Leo.
Inasaidia sana ukimuona naye kuomba msamaha anamaanisha. Nimekaa kanisani miaka yangu yote. Zinatokeaga hizo sana. Mtu anafika mahali anatubu, lakini anatubu kwa maneno tu. Na mara nyingine inakuwaga ni kifungo. Kifungo, mtu ameshindwa kutoka kwenye kifungo. Pamoja na hayo yote, watu wa Mungu, tukazane kuombeana, kushikana na kupendana. Nataka kuanzisha season ya kupendana na kuthaminiana. Season ya kupendana na kusaidiana na kuheshimiana. Naposema season namaanisha kwamba onesha, naposema season ya kupendana namaanisha kwamba onesha upendo kuliko ule wa mwanzoni sasa. Amen. Na ninyi mlioko hapa leo na wale wanaonisikia on Facebook Live, wale wanaoweza kujiunga na mimi, tujiunge, tuanze kuonesha upendo unaokwenda maili nyingi kidogo zaidi. Amen.
Amen.
Pale ambapo ikilazimika niumie kidogo au kiasi fulani kwa sababu najaribu kukufuata, nifanye kwa ajili ya utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Jamani, kwa ajili ya utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Yaani kuna rewards zingine Mungu anakupatia kwa sababu you took pain to accommodate somebody. When you do that to others, God will bring you somebody who will take you in when you need it. Mnanisikia ndugu zangu?
Ndio Pastor.
Nawaomba tena. And I'm going to have my eyes open, watching everyone. Tuoneshe smile zaidi zisizokuwa za fake. Tuoneshe kutembeleana zaidi. Wengine hapa hata kutembeleana. Yaani utakuja kwangu kama kuna ibada ya Ijumaa au kama nina nyama choma. Nitakuja kwako kama una dina maalum Au kuna katatizo inabidi nije kwako. Lakini ile kutokea tu siku jua liko limewaka vizuri, upepo umekaa sawa, kila kitu kiko sawa sawa, natokea with no reason, inakuwa kazi kidogo. Can we do this jamani?
Yes,
Can we do this?
Yes, Pastor.
Tuongeze kutembeleana, tuongeze kupendana. Biblia inasema hivi, the house that's divided in itself cannot stand. Nimekusomea mstari hapo.
Ni kweli.
The house that's divided in itself, it can't stand. Naomba ujikaze. Hivi unajua Yesu alivumilia mengi sana to take us in. Halafu akatuita tufanane naye. Mnanisikia watu wa Mungu?
Ndio, Pastor.
Akatuita tufanane naye. Tunaimba nyimbo, nataka kufanana na Yesu moyo wangu, si ndio? Tuanze kupractice vitu ambavyo vimekuwa vinatupa shida. Unajua kukiwa na upendo mwingi, Biblia inasema hivi, upendo, nasema love covers the multitude of
Sini.
Hello.
Hello.
Kiswahili nasemaje? Mnikumbushe ni Kiswahili. Upendo
Unafunika.
Usitiri.
husitiri, thank you. Upendo husitiri wingi wa dhambi. Tuongeze upendo, kujaliana, kupendana, kuthaminiana, kiasi kwamba ikitokea umegongwa na upepo katika lolote lile, usisikie ngumu kuniambia au nisisikie vigumu kukuambia kwa sababu ya namna unavyonipenda. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikiwa sio mtu mkali mkali mkali, natembea na visu na nyembe, nasubiri tu mtu amekosea tayari nyembe visu kata. Nikiwa mtu ambaye ni approachable, watoto wangu wakikosea hawatasikia shida kuja kuniambia. Donis, Dabins, Danavin, hawatasikia shida sana au kutetemeka kama vile wanakufa. Hawatasikia shida kuja kuniambia. Same as Pastor Nnunu akikosea mahali hatasikia shida kuja kuniambia. Same, na mimi pia sitasikia shida kwenda kumwambia. Lakini kama unajua kwamba ninakaa na nyembe, nina maneno kama visu hivi, jamani, naongea na watu,
Ndio, Pastor.
nina maneno kama visu, nina adhabu ninaipiga hapo hapo. Hivi utakuja kuniambia?
Hapana. Hapana.
Ili tuweze kujenga mwili mzuri wa Kristo, tuweze kuokoana na kusaidiana, maana tuna safari ya kwenda mbinguni, si ndio?
Ndio.
Tuna safari ya kwenda mbinguni, tuweze kusaidiana, kushikana, tuweze kufika mbinguni. Lazima tujue namna ya kuaccommodate each other,
Kweli.
huku tukiombeana na kutiana moyo na kushikana kama watoto wa baba mmoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inamtesa mchungaji anapohubiri na kutia moyo na kufanya hivi, na still kuna watu don't wanna do it. Nina siku kadhaa sijaweza kulala vizuri.
Pole Pastor.
Leo nilikuwa namwambia Nnunu, tumeenda downtown, tulikuwa tuna shida. Tumeingia jengo liko kwenye renovation, ni hoteli. Kwenye beautiful, beautiful, ni hoteli mpya. Yaani nilivyoingia palivyo pazuri, coordination ya rangi, quality ya vitu. Namwambia Nnunu, si kitu tuje tu weekend moja hapa usiku mbili, tukae tu hapa ndani hapa. Yaani tuchukue chumba hapa tukae tu tutulie bila nini, tuache watoto wetu huko nyumbani hapa tu. Natamani kweli kupumzika.
Najua si mnanipenda?
Ndiyo, Pastor.
If you can do anything that you think will make me feel better. Yaani mimi kanisa linaposuffer, I suffer twice. Halafu mimi huwa sisemi sana. Kwa hiyo nasuffer vizuri kweli. My desire always ni kuona watu wanacheka, watu wanapendana. Ndio furaha yangu inakuwa hapo. Nikikuta au nikijua kuna shida kati ya mtu na mtu, alafu wote nawapenda, yani ni mateso. Na kuna baadhi yenu mnajua na wengi wenu mnajua, I draw strength from you. Whatever you can do, and you know I draw strength from you, could you please do it? Najua Mungu atakulipa kwa kumtia moyo mtumishi wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Naomba tusimame. Tutakwenda kutafuta nafasi, kila mtu nafasi yake. Tutaomba. We're going to end our Facebook session. Halafu tutakwenda kuomba. Maombi yetu leo yatakuwa sana very